Uhusiano na ibada. Ndio maana uchumi sio jambo la mwilini hata kidogo, lina uhusiano na ibada. Wale waliokuwepo asubuhi nilipokuwa naweka utangulizi, nilikueleza katika kitabu cha Luka ambacho baba mchungaji wa usharika amelikoti neno hilo, amelinukuu katika Luka sura ile ya 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Biblia inasema akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Bali wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Unaona, Ibilisi anatoa ahadi ya kumpa Yesu utajiri kama Yesu atafanya kitu kimoja, kama Yesu atamsujudia Ibilisi. Kwa hiyo unaona utajiri una connection na ibada. Kumiliki mali kuna uhusiano na ibada. Usidanganywe. Ibada ina uhusiano mkubwa na mali. Na mali ukipewa, aliyekupa mali lazima umwabudu. Naomba nirudie tena. Kuna kitu cha msingi naomba nikwambie. Anayekupa mali, huyo Mungu anayekupa mali lazima umwabudu. Ndio maana wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji wanapata mali, lakini wanaabudu sana huyo shetani wao. Sisi tumesema hivi, tunamkataa shetani na mambo yake yote. Hatutaki kumwabudu shetani. Kama hatutaki kumwabudu shetani, tuna mbinu zetu za kibiblia zitakazotusaidia sisi tuweze kumiliki. Sio hizo za kwenda kwa waganga wa kienyeji. Nilikuwa na mtu mmoja tulikuwa tunafanya naye pale kazi CCT, yeye anatoka Mbeya, wakati ule nikiwa nafanya CCT, akaniambia kule Tunduma kuna mganga mmoja wa kienyeji. Yule mganga wa kienyeji anawafanya watu wanakuwa matajiri sana. Lakini yule mganga wa kienyeji ana mbinu zake za kumfanya mtu awe tajiri. Akishakupa ule uganga, anachukua mahindi, punje za mahindi nyingi tu, nyingi tu, 10, 15, 20, 30, anazirushia jogoo. Kuna jogoo wake wa kichawi amekaa hapo, kwa yule jogoo anakula zile punje. Sasa umri wako wa kuishi unategemea jogoo amekula punje ngapi. Jogoo akila punje mbili utakuwa tajiri, lakini baada ya miaka 2 utafanya nini? Utakufa. Sasa haya ni masharti magumu. Kwa hiyo anasema ukienda huko kuna vijana wana mapesa mengi, lakini wanatapanya kwa sababu anajua mimi mwezi wa 12 tu nishaondoka zangu hapa. Na ni kweli, unaona kijana ameibuka miaka 5 kafa, kwa sababu kweli jogoo wa kawaida anaweza kula punje 30 za mahindi ukae miaka 30 mbele wewe. Sasa una miaka 40 na wewe umepewa uchawi wa kwenda kutokupatia fedha, na hizo fedha unatakiwa uishi miaka mingapi? Kweli jogoo wa kawaida ataweza kumeza punje 30? Alafu inategemea walikuja waganga wengine, watu wengine wangapi wakapewa punje. Huyo jogoo inawezekana by the time wewe unakwenda washakulaga wengine, washaenda wengine 6, ashakula punje nyingine 10. Unapofika wewe na uwezo wa kula punje 2 tu. Sasa unaona haya ni mambo magumu yanayowakamata watu sana. Lakini ninachotaka mimi kusema ni nini? Ni ule ukiroho wa shetani anaomwambia wewe ukitaka nitakupa, lakini kuna masharti yangu ya kufanya. Sharti langu ni nini? Uniabudu. Ndio maana unakuta kuna watu wanatembea pekupeku, ana fedha nyingi lakini anatembea pekupeku. Mwingine ana fedha nyingi lakini ukifika kwenye duka lake kuna vituko. Nafahamu duka moja mahali fulani kuna njiwa wanazunguka yani, na hakuna anayewafukuza, ni njiwa tu, njiwa wanakaa hapo. Nimeambiwa kuna duka moja kule Sumbawanga, sijafika huko Sumbawanga, kuna duka ambalo humo ndani ni paka tu wamekaa, paka wanazaliana. Ukimuuliza anasema wanakula panya, lakini panya wanaliwa nini? Yeye duka la hardware, panya anakula hardware gani? Panya anakula cement, panya anakula nondo, lakini basi duka eti paka wanafugwa. Huko ni kwa sababu ni masharti ya kufanya, na wanajua yale masharti, wanamwabudu yule. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni nini? Usimfurahie mtu wa dunia anayekuwa tajiri sana. Uwe makini sana, huyo mtu amemwabudu shetani. Lakini sisi tumesema hatutampigia goti shetani, tutampigia goti Mungu wetu wa mbinguni, na tunazo mbinu zetu za kupata utajiri zilizoko ndani. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17, Mungu anazungumza neno lile lile la kiibada. Anasema, utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa yeye ndiye anayekupa utajiri ili kuliimarisha agano lake na wewe. Kwa hiyo unaona hata swala la agano la Mungu ili liwe imara, Mungu anakupa fedha. Maana yake mtu Baba mchungaji, amini usiamini, hawatuambii tu huku kwenye sharika, lakini wanakutana na magumu hawa, kwa sababu maisha ni magumu. Hataki kuiba, lakini unamshangaa amedokoa, kwa sababu mtoto anatakiwa shule, anarudishwa. Afanye nini? Anaweka saini ili aibe. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 15 inasema anakupa utajiri ili kuliimarisha agano lake na wewe, usije ukamwacha, anakupa fedha. Huu ndio maana unaona shetani anajaribu kuzuia kwa nguvu zote usipate utajiri, maana anajua ukiupata utajiri wewe, agano lako na Mungu litakuwa imara, na likiwa imara agano lako na Mungu, amekukosa. Na ndio maana sisi tunasema tunataka turudi sasa tujifunze. Tunahitaji kujifunza mtazamo wa Biblia kuhusu kupata uchumi, kumiliki na kutawala. Lazima turudi kwenye Biblia. Kulingana na maandiko, unatakiwa kushughulika na maeneo yafuatayo katika ulimwengu wa roho. Maeneo yafuatayo. Kumbuka tunautazama uchumi rohoni. Hapa yani hatuangalii. Sizungumzi juu ya mapepo kama baba alivyosema. Sijaanza kuzungumza juu ya magonjwa. Nazungumza juu ya uchumi wako na wa kwangu. Magonjwa mengi yanayoua watu siku hizi sio magonjwa ya nini. Of course corona ilikuwa na virus imetuua, imeua sana watu. Lakini siku hizi ukienda kuna watu wana sukari, kuna watu wana pressure, kuna watu sijui moyo umekuwa mkubwa. Yaani kuna vitu vingi vinatokea ni kwa sababu ya stress. Kuna watu figo zinafeli. Yaani ni matatizo ya maisha. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumza sana hiyo, nataka kuzungumza mzizi wa mambo haya. Sasa ili kusudi ufanikiwe kwenye mambo ya uchumi kwenye ulimwengu wa roho, kama ambavyo wale wachawi wana wenzako wanaopambana nao kwenye biashara wanakwenda, wewe kuna mambo unatakiwa kufanya. Unahitaji kushughulikia maeneo yafuatayo. Unahitaji kushughulika juu ya ulimwengu wako binafsi wa roho, wa kwako wewe mwenyewe binafsi, wa kwako. Kabla hujaanza kushughulikia mengine, wewe mwenyewe uko salama kwa kiwango gani kiuchumi? Sababu kuna maeneo ya kwako yasipokaa sawa, uchumi utayumba. Si kwa sababu uchumi wenyewe umekataa, ni wewe mwili wako, ulimwengu wako wa roho umekataa. Ngoja nirudie. Kuna mambo yaliyoko ndani yangu mimi yanaweza yakasababisha mimi nikafeli kwenye kuendelea na uchumi mzuri. Lakini jambo la pili, ulimwengu wa roho wa jirani yako, yule anayehusiana na wewe. Na utaona kule mbele jirani anaweza kuwa na viwango vinne. Jirani anaweza kuwa mwenza, jirani anaweza kuwa mshirika, jirani anaweza kuwa mshindani, na jirani anaweza kuwa adui. Hawa watu katika viwango hivi inategemea unahusiana vipi na jirani yako. Akiwa mwenza ni tofauti na akiwa mshirika, ni tofauti na akiwa mshindani, na ni tofauti akiwa adui. Kwa hiyo unapotaka kushinda katika uchumi kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima kujua kushughulika na jirani yako. Kwa mfano, jirani yako akiwa mshindani anakupiga kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima na wewe ujue jinsi gani unapiga kwenye ulimwengu wa roho. Jirani yako akiwa mshindani anakunyang'anya, akiwa adui anakushambulia. Sasa haya mambo lazima tutayatazama mbele ya safari. Lakini jambo la tatu, lazima ujue kushughulikia eneo unalofanyia shughuli zako. Kwa Kiingereza wanatumia neno wanasema marketplace. Kila mtu ana marketplace yake. Kama ni mfanya biashara, marketplace yako ni kwenye biashara. Kama wewe ni unafanya duka la hardware, ujue wanao hapo kwenye eneo la hardware. Kwa sababu changamoto za hardware sio changamoto za hoteli, na changamoto za hoteli sio changamoto za biashara ya usafirishaji. Kwa hiyo ni lazima ushughulike na eneo lako. Mnaelewa vizuri ninavyozungumza ndugu zangu. Kila mtu ana eneo lake. Kama wewe unauza mitumba, ni tofauti sana changamoto zako na mtu anayeuza mamalishe. Kama wewe unafanya biashara ya kuuza ndizi, ni tofauti na mtu mwenye biashara ya kuuza maparachichi. Wanatofautiana, changamoto zinatofautiana. Kwa hiyo ni lazima ujue kushughulika na ile eneo. Tutatazama haya mambo katika siku hizi 8. Tunashughulikaje na eneo letu tunalofanyia kazi, marketplace yetu. Haifanani marketplace. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa mimi nataka tuangalie binafsi kwanza. Na leo kabla hatujaondoka nataka ning'ang'anie sehemu moja binafsi alafu tuombee sehemu hiyo binafsi. Kwa sababu ziko nyingi sana. Nataka ning'ang'anie sehemu moja alafu tuiombee. Alafu tuiombee. Katika eneo binafsi la kwako, mtu binafsi ana mambo yafuatayo. Baba mchungaji anajua nilishafundisha sehemu nyingine. Hapa ninapita kwa haraka kwa sababu ni vitu ambavyo nimeshaviandika kwenye vitabu, unaweza ukavipata. Nataka twende kwenye maeneo maalum ya kushughulikia uchumi.
Kwenye eneo lako binafsi wewe una pembe. Kila mmoja hapa ana pembe. Kwenye eneo lako binafsi wewe una malango. Najua malango ni kitu ambacho wengi wanakijua. Swala la malango karibu kila mtu anajua malango, malango, malango ndio. Lakini kuna mambo manane. Una pembe, una malango, una nyota, una majira na nyakati zako. Hatufanani kwenye majira na nyakati. Hatufanani. Una majira na nyakati zako. Haya